Mpendwa rafiki yangu, jina la Bwana libarikiwe. Namshukuru Mungu kwa ajili ya kutupatia fursa hii kuja kushiriki neno la Bwana. Neno la Bwana sio kama hadithi zingine zozote, lina uzima, lina nguvu na linainua. Na nimekuja tena ili kushiriki na wewe hili neno la Mwokozi Yesu. Mimi ni mchungaji Samuel Ndiritu kutoka kanisa la Full Gospel, Kajiado County, na ninashukuru Mungu kwa neema hii ambayo ametupatia. Leo mtu wa Mungu, nimekuja kukwambia kwamba Bwana hajamalizana na wewe. Bwana hajamalizana na wewe. Unajua wakati mwingine tunapitia mambo na tunajaribu kuirekebisha, tunajaribu kuinyoosha, tunajaribu ikae vizuri, inakataa. Na tunaanza kufikiria ya kwamba huu ndio mwisho wetu. Hiki ndicho kitu cha mwisho ambao kitafanyika katika maisha yangu. Tunaona kama Bwana tayari amemalizana nasi na jambo hilo ambalo linafanyika katika maisha yetu ndilo la mwisho, alafu tuangamie. Lakini mpendwa, nimekuja kukwambia kwamba hapana, sio hivyo. Kuna mambo mengi mema ambayo haijafanyika inayokuhusu na itafanyika tu wakati wake ukiwadia. Maisha ni kama kitabu ambacho ni kikubwa sana, na msomaji anafaa kusoma ukurasa baada ya mwingine, na hauruhusiwi kurukaruka, lazima usome ukurasa baada ya mwingine. Kurasa zingine zina mambo mabaya sana, mengine inafanya mpaka tumwage machozi, lakini usiishie kwa huo ukurasa, endelea kuusoma tu kwa uvumilivu mpaka ukwishe. Ukifungua huo mwingine utakuta kitu kingine tofauti, mpaka utimize kusudi la Bwana la kukuleta ulimwengu huu. Neno la Bwana katika kitabu cha Zaburi 139 mstari wa 16, Biblia inasema ya kwamba uliniona kabla sijakamilika. Wakati tulikuwa tunaumbwa, Biblia inasema Bwana alituona. Na katika chuo chake Biblia inasema akaandika siku zetu zile tutaishi kabla hatujaishi hata siku moja. Hiyo ni kumaanisha ya kwamba hatuishi tu, maisha yetu imepangwa. Maana ukisikia mahali Bwana tayari ameandika siku ngapi utaishi, amepanga kila siku, kila siku, kila siku, na ni nini atakufanyia kila siku, na majaribu ambayo itakuja kila siku atafanyaje nayo, na atakupeleka mpaka wapi. Mpango huo umekamilika tayari. Haleluya. Na kwa hivyo maisha sio jambo moja, lakini maisha ni safari iliyo na mambo mengi ndani yake. Na ninasema mambo hayo uipite yote mpaka ufike kutimiza kusudi la Bwana. Leo hii nataka tuitazame safari ya imani ya baba wetu wa imani Ibrahimu. Neno la Bwana katika Mwanzo 12 linaelezea ya kwamba Ibrahimu aliitwa na Mungu. Na Bwana akamwambia kwamba aondoke, aache watu wao, aache nchi yake, amfuate mpaka mahali atakapomwonyesha. Alafu akamwambia maneno mazuri mazuri, akamwambia kwamba nitakubariki, nitakufanya kuwa taifa kubwa, nitakufanya kuwa mtu mkuu, watakao kubariki nitawabariki, watakao kulaani nitawalaani, na wewe mwenyewe utakuwa baraka kwa wengine. Mambo hayo ni mambo mazuri sana, ni maneno matamu sana, na inaponenwa na Mungu ni ya kweli na ni hakika. Na mimi ninaamini ya kwamba maneno kama hayo hayo ndiyo Bwana amenena kuhusu maisha yako na maisha yangu. Maana alinena kwa kinywa cha Yeremia na kusema ya kwamba najua mawazo niliyo nayo juu yenu, sio mawazo ya kuwadhuru, lakini ni mawazo ya kuwapa tumaini, maisha mema yajayo yenye ufanisi. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini aliponena maneno hayo, tutaona safari hii ya huyu baba wetu wa imani ya kwamba kuna mambo kutatu sehemu sehemu katika maisha yake ambayo yeye hakupendezwa nayo. Na alipoondoka akaelekea Kanaan, mstari wa 7 unasema alipofika Kanaan, neno la Bwana linasema hivi: Bwana akamtokea akasema, uzao wako nitawapa nchi hii, Naye huko akamjengea madhabahu Bwana aliyemtokea. Alipotoka kule kwa watu wao, alipotoka katika kule nchi yao, Bwana alirudi akamtokea alipofika Kanaan na akamwambia kwamba uzao wako nitaupatia nchi hii. Na Ibrahimu akajengea Bwana madhabahu mahali pale. Yaani Bwana alikuwa sasa anamhakikishia ile nchi nilikuwa nakwambia unifuate nikuonyeshe ndio hii. Umeshafika. Na hapa ndio nitakupatia na vile vile nitapatia uzao wako. Na baadaye, baada ya mambo hayo, Biblia inasema kukawa na kiangazi, kukawa na njaa kule Kanani. Ibrahimu akateremuka Misri, akakaakaa huko, baadaye akatoka akiwa na utajiri. Akarudi utajiri wake pamoja na Walutu ambao walikuwa wameandamana na yeye, ambaye alikuwa ni mtoto wa ndugu yake, ukawa mwingi, na Biblia inasema wakatengana. Lutu akaelekea kule chini, kule Yordani, akielekea Sodoma, naye Ibrahimu alipotengana na Lutu, Bwana akamtokea tena. Mstari wa 15 mlango wa 13, maandiko inasema Bwana akamwambia, maana nchi hii yote uionayo nitakupa wewe na uzao wako hata milele. Bwana anazidi kuambia Ibrahimu mambo mazuri tu, wewe na uzao wako nitawapa nchi. Wewe na uzao wako nitawapa nchi. Lakini uzao huu anaonena kuhusu Ibrahimu wakati huu hana hata mtoto. Hana hata mtu yeyote. Hata mkewe Sarai hakuwa amepata mtoto akafa, akaambiwa kwamba alikuwa na mtoto lakini akafa. Hapana, hajawahi pata, hajawahi beba mimba. Lakini Bwana anazidi kunena kusema wewe na uzao wako. Na ndio maana mpendwa, ninakwambia kwamba Mungu hajamalizana na wewe. Huo ndio ujumbe wangu siku ya leo kwako, ya kwamba Mungu hajamalizana na wewe. Hata kama hali ni gumu, hiyo sio hali ya mwisho kabisa. Mungu hajamalizana na wewe. Ananena kuhusu uzao wako, uzao wako, anakaakaa anamwambia uzao wako, lakini huyu mtu hana hata mtoto hata mmoja. Na Ibrahimu katika mlango ule wa 15 Biblia inaonyesha kwamba akaanza kusubuka moyoni. Akakaa kama yale maneno ya Bwana ni kama sasa haiamini tena. Na akamwambia Bwana, utanipa nini na sina mwana? Na huyu mtumishi wangu anaitwa Eliasa ndiye atakayerithi mali yangu. Bwana akamwambia, si huyu, hapana. Mimi nitakupatia mtoto atakayetoka katika mwili wako, na yeye ndiye atakayerithi mali yako. Yeye ndiye atakayekurithi. Kwa hivyo usiwe na wasiwasi wowote ule. Na Biblia inasema ya kwamba kuanzia ule mstari wa 7 mlango wa 15, neno la Bwana linasema hivi: kisha akamwambia, mimi ni Bwana niliyekuleta kutoka Uru wa Wakaldayo, nikupe nchi hii ili uirithi. Akasema, E Bwana Mungu, nipateje kujua ya kwamba nitairithi? Ibrahimu, hata kama Bwana anazidi kumshawishi ya kwamba utarithi nchi hii, utarithi nchi hii, amefika mahali anataka sasa kitu ambayo ataona. Anataka Bwana ampatie ile kitu tunaitaga evidence ya kwamba ni hakika mimi nitakupatia nchi hii. Maana sasa Bwana amekaa kumwambia wewe na uzao wako, wewe na uzao wako. Sasa huyu mzee ana miaka sasa takriban miaka 70 wakati huu, lakini hana hata mtoto. Lakini Bwana anazidi kumwambia wewe na uzao wako. Na alipouliza Bwana, nitapataje kujua? Anamwambia Bwana ya kwamba nihakikishie hakika ya kwamba nitapata. Mstari wa 9 maandiko inasema, akamwambia, unipatie ndama wa miaka 3 na mbuzi mke wa miaka 3 na kondoo mume wa miaka 3 na hua na mwana wa njiwa. Akampatia hao wote, akawapasua vipande viwili, akawaweka kila kipande kuelekea mwenzake, ila ndege hakuwapasua. Hata tai walipotua juu ya mizoga, Abrahamu akawafukuza. Haleluya! Bwana sasa akaamua kufanya agano na huyu mtu. Na Biblia inasema hivi, akamwambia nipatie ndama wa miaka 3, mbuzi wa miaka 3 na mbuzi wa kiume wa miaka 3 na hua na mwana wa njiwa. Ili sasa amhakikishie kwa agano ya kwamba maneno haya ni kweli, mimi sijamalizana na wewe. Na ni nini ilifanyika baada ya hiyo? Mstari wa 12 maandiko inasema, na jua lilipokuwa likichwa, usingizi mzito ulimshika Abrahamu, hofu ya giza kuu ikamwangukia. Bwana akamwambia Abrahamu, ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake. Watatumikia watu wale, nao watateswa muda wa miaka 400. Hata na taifa lile watakao watumikia nitawahukumu. Baadaye watatoka na mali mengi. Lakini wewe utakwenda kwa baba zako kwa amani, utazikwa katika uzee mwema. Bwana alipoambia Ibrahimu amtolee wale wanyama, na akatoa wale wanyama, akawashija, akawapasua vipande viwili, akawaweka kipande kimoja pande hii na kingine pande hii, kukawa na kajia katikati ya ile mizoga. Bwana akatokea, na alipotokea akamwambia Ibrahimu, sasa anamfunulia mambo ambayo bado itafanyika katika maisha yake na wanawe ambao Bwana hajaifanya. Akamwambia uzao wako utakwenda katika nchi ya ugeni na watatumikishwa miaka 400. Baadaye hawa watu watakaowatumikisha mimi mwenyewe nitawahukumu. Alafu nitawaleta hapa na watatoka na mali mengi na watarithi nchi hii ambayo nimekwambia nitakupatia. Sasa Bwana anamwambia ujue kwa hakika, usiwe na mashaka tena. Hii hali ulio nayo ya kukosa mtoto si mwisho, sijamalizana na wewe. Hii hali ulio nayo ya kukaa kama hakuna mtu atakaye kurithi sio ya mwisho, mambo bado, maana sijamalizana na wewe. Na Biblia inasema kuanzia mstari wa 17, ikawa jua lilipokuchwa likawa giza, tazama tanuru ya moshi na mwenge unaowaka ulipita kati ya vile vipande vya nyama. Siku ile Bwana akafanya agano na Abrahamu akasema, uzao wako nimewapa nchi hii kutoka mto wa Misri mpaka huo mto mkubwa, mto Farati. Biblia inasema ya kwamba mwenge unaowaka na tanuri ya moshi zikapitia katikati ya ile misoga. Hiki kilikuwa ni kiapo Bwana anajifunga nayo. Anamwambia Ibrahimu, hiyo agano ambayo nimefanya na wewe, maisha yangu na iwe kama ya misoga hii, kama ya hawa wanyama, kama sitatimiza vile nimesema kwako. Kupitia katikati ilikuwa ni ishara ya kwamba nimejifunga kwa kiapo ya kwamba kama sitatimiza vile nimekwambia, na maisha yangu iwe kama ya hawa wanyama ambao tayari wamekwisha kukufa. Na Mungu akamhakikishia kwa hakika ya kwamba mambo bado ni mengi inayokuja. Mpendwa, hali ambayo unapitia ni sehemu tu kidogo ya maisha yako. Baadaye itapita na utaingia kwa sehemu ingine iliyo na mwangaza. Hii hali inaweza kuwa na giza, mwangaza utakuja. Utaingia kwa sehemu ingine iliyo na furaha. Utaingia kwa sehemu ingine iliyo na mafanikio. Sehemu hizo zimejipanga na utazipitia zote hadi utimize makusudi ya Bwana. Ibrahimu alikuwa anapitia sehemu ya maisha yake ya kukosa mtoto, na ilimsumbua sana mpaka akamuuliza Bwana, nitajuaje, nitakuwa na uhakika namna gani ya kwamba nitarithi nchi? Siku moja tulialikwa katika mkutano na watu ambao wanajiita KEPHIS, Kenya Plant Health and Inspectorate Service. Wakati huo nilikuwa ninauza mbegu za kupanda. Na basi tukaingia ule mkutano, nilikuwa kijana mdogo wa miaka kama 20 hivi. Na tulipoingia tukakuta meza nyingi zimepangwa vizuri na kila juu ya meza kuna maji ile ya chupa. Sikuwa nimekunywa maji ya chupa mbeleni. Na kulikuwa na watu mashuhuri ambao wameingia katika huo mkutano. Basi nikasema wacha nianywe haya maji, tukiwa na rafiki yangu mwingine ambao hatukuwa tumeona mambo kama hayo. Nikasema wacha nianywe hii maji ili nisikie kama inaonja kama ile ya mtoni huwa ninakunywa. Lakini nilipoonja nikasikia ni maji tu ya kawaida. Sasa tukagoja mamkuli ya mchana tukijua ya kwamba leo tutakula kama matajiri.
Watu watajika hao wote walioketi hapa, tutajua kile ambacho huwa wanakula, na hiyo ndio tutakula leo, maana tumeingia katika mkutano wao. Na basi mkutano ukaendelea, hoja zikajadiliwa, na wakati wa mamkuli ya saa 7 ukafika, na ikatangazwa kwamba sasa ni wakati wa kwenda lunch. Lakini tukaenda tukapewa kabakuli kadogo iliyokuwa na kasupu kadogo. Tukashindwa, je, hii ndio lunch ya hawa watu? Hii ndio chakula? Tukakasirika sana pamoja na huyo rafiki yangu, karibu tuanze kuleta fujo na manunguniko mengi. Lakini tulipomaliza ya ile kasupu, mtu mwingine akasema sasa mnaweza tokea kwa mlango huu msunguke hivi, mtu aende akachukue chakula. Ala, tukashindwa. Kwa hivyo ile supu haikuwa ndio chakula. Tuliposunguka mpendwa, tukakuta mamesa mengine yamepangwa na chakula ya kila aina, nyama ya ng'ombe, nyama ya mbuzi, nyama ya kuku, matunda, mchele, kila kitu pale. Unachukua sahani pale, unaenda ukiweka kidogo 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 kidogo. Tulikula, tukakula, hata hatukumaliza kile chakula. Na tukajua tulikuwa tunanungunika bure, mambo haikuwa imekwisha. Wale wapishi hawakuwa wamemalizana na sisi. Na tukajiaibikia kuona ya kwamba tungeleta fujo bure, watu wangetuona watu wasioelewa. Kumbe hatukujua ile ni ile wanaitaga appetizer. Unapewa hiyo kasupu ili iwe jaa iwe mingi, maana chakula kiko. Mpendwa, unaweza kupitia kahali kama hako ambao unashindwa sasa, hii inakaa namna gani? Maisha yangu itaishia hapa? Hapana, mambo bado. Bwana hajamalizana na wewe. Kuna mambo mengi baadaye ambayo yatakuja kukufunulia na utaifurahia sana. Haleluya. Walipomshika Yesu wale Wayahudi wakamaneji kumuua, labda walifikiri mambo imekwisha, lakini hawakujua ya kwamba hiyo ni kasehemu tu ya maisha yake. Baadaye alitokea kwa wafu na ushindi mkubwa, na hata leo anatawala. Shikilia imani yako, hali ulio nayo ni kasehemu tu kadogo katapita, na utarudi kuona mema baadaye na makubwa baadaye. Jina la Bwana libarikiwe. Ili maishio yako iwe kama ya mtumishi wa Bwana Daudi. Baada ya Daudi kupigana na dubu, akapigana na simba, akapigana na Goliathi, Sauli akamkibisa akitaka kumuua. Alipokuwa mzee alikiri kwa kinywa chake na kusema ya kwamba nilikuwa mdogo na sasa mimi ni mzee, lakini sijawahi ona mwenye haki akiwa ameachwa wala uzao wake ukiombaomba. Hii ilikuwa ni kama tamati ya stori ya maisha ya huyu mtu wa Mungu. Ilikuwa ile tunaita kwa Kiingereza conclusion ya stori yake, ya kwamba nimeona uaminifu wa Mungu. Ijapokuwa sehemu zingine za maisha hazikuwa mzuri, lakini sasa nikiwa mzee vile nilivyo, ninaweza sema ya kwamba Mungu ni mwaminifu, Bwana ni mwema, amekuwa wa karibu na mimi. Na wewe uwe na kuishia kule, uwe maisha yako ya baadaye ukiri kama Daudi ya kwamba nimeona uaminifu wa Mungu. Nilikuwa mgonjwa lakini nimerudi kupata afya tena. Nilikuwa gizani, nimerudi kupata nuru tena. Nilikuwa siwezi, saa hii ninaweza. Nilikuwa sina heshima, saa hii niko na heshima. Bwana hajamalizana na wewe. Usianze manunguniko mapema, usianze kupigana naye mapema, maana ana mambo mengi bado amekuhifadhia ambao bado haijafika siku yake ya kukupatia. Na mimi huwa ninasema hivi ninapomalizia kwamba Mungu wetu hunena, lakini haneni kila kitu, ananena kile cha muhimu wewe kusikia na mimi kusikia. Kwa hivyo kuna mambo mengi ambayo iko katika moyo wa Mungu inayokuhusu, inayohusu jamii yako, inayohusu kazi yako, inayohusu afya yako. Shikilia imani mpendwa, na baadaye utakuwa na furaha kujua kwamba hii haikuwa mwisho wa maisha. Hii haikuwa mwisho wa Mungu kutembea pamoja na wewe. Ibrahimu, baadaye mambo hayo yote Bwana alimnenea, aliyatimiza. Bwana wabariki na awatende mema mnapoendelea kushikilia imani na kugoja Bwana atende jambo hilo lingine. Bwana awahifadhi, awalinde mnapozidi kumgoja. Amen. Amen.